Mwanamke mmoja mjane mkazi wa Mbezi B Kawe huko Kinondoni jijini Dar es Salaam ameiyomba serikali kuingilia kati baada ya kudai kuwa shemeji yake akishirikiana na mtoto wake wa kambo wamebadilisha hati ya nyumba ya marehemu mumewe na kisha kuuza nyumba hiyo kinyemela. Ntibashima Edward amefika eneo hilo na kisha kutuandalia taarifa hii ambayo inasomwa hapa na Sofia Kesi.
Tayari nyumba hii imewekwa kizingiti, hakuna anayeruhusiwa kuingia, hali inayolazimu vijana hawa kuishia kuchungulia, huku maneno yakiwatoka vinywani. Kama haitoshi, kwa wanahabari waliohitaji kuchukua matukio kwa picha mnato, hali ilikuwa hivi. Ni eneo la Mbezi Beach B Kawe, ambapo mwanamke huyo mjane Farida Salehe amesema shemeji yake alishirikiana na mtoto wake wa kambo wameuza nyumba hiyo kinyemela.
Ilikuwa ni kama siku 4 nyuma, wapangaji wanaambia wameletewa notes lakini hawakusaini. Mimi ikabidi nikimbie niende wizarani. Nani kauza nyumba? Kweli nimeenda nimekuta nyumba hati imebadilishwa. Wakapewa hati shemeji yangu na mtoto wa marehemu na wakaiuza.
Majirani wa mama huyo ambaye amedai kuwa na hati halali za nyumba hiyo aliyoachiwa na marehemu mumewe, na wao wakatoa mtazamo wao.
Ninavyojua mimi sio, wala hapakuwa na matatizo yote kati ya marehemu na mjane. Kiukweli sisi tulikuwa kuna jumuiya ya Kikristo hapa. Kipindi fulani mimi nilikuwa mwenyekiti na tukawa tunashirikiana vizuri sana, nikiwa mimi na mzee marehemu na mzee hapa Imam, ilikuwa kuna matatizo kabisa.
Ellen Kashumba ni mjumbe wa shina wa eneo hilo.
Kwa hiyo nilipokuja nikakuta tayari mizigo imeshatolewa nje, nikakuta lile lori la pili ndio linaondoka. Kwa hiyo nilikuwa sina habari kabisa kuwa hii nyumba ina tatizo la aina yoyote.
Mtoto wa kambo wa mama huyo aliyetajwa kwa jina la Fredi anadaiwa kukimbilia Mwanza, na Clouds TV ilipomtafuta kwa njia ya simu hali ilikuwa hivi.
Namba unayopiga haipatikani. The number you're calling is not reachable.
Matukio mengi yanayotokea katika mitaa mbalimbali, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huwa na taarifa nayo. Kwa kuliona hilo, Clouds TV ikabisha hodi kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbezi Beach B na kukuta ofisi hizo zikiwa zimefungwa, lakini alipotafutwa kwa njia ya simu alidai kutokuwa na taarifa ya tukio hilo. Mwanamke huyo mjane amedai kuwa alikuwa haishi ndani ya nyumba hiyo baada ya mumewe kufariki, alilazimika kupangisha ili apate ada ya kuwalipia watoto wake, lakini sasa wapangaji hao tayari wameondolewa.